Tumaini maisha yangu yote, niongoze Mwokozi wangu, Bwana wangu unilinde, nakutumaini maisha yangu yote, niongoze Mwokozi wangu, Bwana wangu unilinde, nakutumaini maisha yangu yote, niongoze Mwokozi wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari za kambi? Naamini Bwana ni mwema, si ndio? Basi kesho tutakuwa na usafi tukisaidiwa na kanisa la Lumbila, lakini tunawaomba kwamba kanisa la Lumbila wawe waaminifu kwa kumwaga maji ya kutosha ili kuepusha vumbi katika eneo letu la mkutano. Lakini pia leo tumeweka dustbin ziko kwenye pembe za mikutano humu, mtaona makapu fulani hivi yanaonekana hapo. Ukinywa maji basi weka kopo lako pale kwa ustaarabu kabisa ili mambo yasonge mbele. Lakini pia tunapenda kusisitiza kwamba muda wa vipindi kuanza mchana ni saa 8 kamili kwa ajili ya uimbaji. Kwaya ndio ziwe za kwanza kufika hapa. Ingekuwa inawezekana kabisa kwamba kwaya ingekuwa anaanza kula kabisa kwenye makambi ili kuepusha ule usumbufu wa kwaya kwa ajili ya kwaya. Mnasemaje jamani? Nadhani hapo watu wa chakula mtakuwa mmelizingatia hilo. Lakini cha tatu, tuna vitu ambavyo vimepotea. Tuna Biblia hapa ambayo imepoteza Biblia anione, lakini pia tuna mtandio ambao ninao hapa ambaye nao atakuwa amepoteza basi ataniona ili mambo yakae sawa sawa. Lakini pia niwashukuru kwamba makambi yanaenda vizuri, watu mmekuwa waaminifu kwenye maombi asubuhi, lakini pia ibada za jioni. Mungu awabariki sana. Lakini pia tuendelee na uaminifu, ukiona kitu sio cha kwako tuletee ili mambo yaweze kusonga mbele. Amina. Amina.
Umesahau utambulisho au?
Utambulisho ni kazi yako wewe.
Sio na yeye kwenda.
Mtu anatoka sehemu fulani kamchanganya, anatoka kama.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi hizi maiki ziko sawa sawa? Mbona mimi sisikii? Mkondia, ziko sawa? Okay. Basi ngoja niendelee. Jamani, nimekuja tena hapa kwa ajili ya utambulisho, maana kuna watu wengine hawakuwepo Jumatatu na wageni wetu walitufikia, lakini pia tunatambua kwamba wengine mnaweza mkawa mnawafahamu, lakini kwa sababu wengine walichelewa, basi ni vyema kutambulisha hata katikati ya kambi. Haleluya. Haleluya. Ninatambua makanisa yote yanayojenga mtaa huu. Hebu tupungiane mikono. Bwana na awabariki sana kwa kuwepo katika kambi hili. Bwana awabariki sana. Natambua uwepo wenu na namna mnavyoshiriki kulifanikisha kambi hili na jinsi linavyoendelea.
Mimi binafsi naona kambi linaendelea na utulivu mzuri. Haleluya. Nikiangalia naona watu wako sawa. Lakini pia nipende kutambua wale ambao si wa mtaa huu, tofauti na wageni ambao tuliwaalika au waliotujia kutoka conference, nione mikono yao watupungie kama wapo wageni. Wageni hatuna. Tuongeze juhudi. Kama tunakuja kambi lote hili hatuna hata majirani zetu, tuongeze juhudi. Lakini kama hujasimama, tunatambua uwepo wako. Bwana akubariki sana. Nipende kuitambulisha kwaya ya Gold Choir inayotoka kule Makongolosi. Ninaomba iweze kusimama kwa wakati huu kutupungia mkono. Inawezekana kuna watu hawaijui Gold Choir. Haleluya. Haleluya. Mliopo nadhani mnaangalia watu wa mtaa huu, mnaangalia wakija wanakuwa wamevaa vizuri. Haleluya. Natamani na watu wengine waendelee kuongeza sare, maana tangu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, leo naona wanaendelea kuja na mpya tu. Mzee EY Mzava, mzee wa umri, wewe unaonaje? Haleluya. Kwa sababu ni kitu cha muhimu. Kwa kweli mimi naona kila siku zimesimama nguo zao, na tunafurahi, hata nyimbo wanaimba, tunamtukuza Mungu wa mbinguni. Haleluya. Makongolosi wao. Haleluya. Nipende pia kutambua kuna watu ambao wanafanya huduma mbalimbali hapa. Tukiacha kuwatambua, naona hata maiki zao hazifanyi kazi. Watu wa mawasiliano, hamjambo? Hamjambo? Hata wenyewe hawana nguvu. Tunatambua huduma yenu, maana mnatuhudumia, lakini maiki ziletewe betri ili tukae sawa. Bwana wabariki kwa huduma yenu. Lakini kuna msomaji wa mafungu hata sijamuona usoni, ila natamani naye asimame, maana anafanya kazi. Simama utusalimie. Kumbe ni Mwatukuju. Bwana akubariki. Haleluya. Esther anafanya kazi njema, nilikuwa sijamuona anayesoma, kumbe ni yeye Bwana. Haya, na yule anayetusaidia kuangalia muda, Baraka, naye amekuwa akifanya hiyo kazi. Tunaomba na wewe utupungie mkono, maana tutambue kazi yako. Ila kuanzia sasa upige kwa wakati. Haleluya. Nimeona kuna mahali muda unaibiwa hivi. Kwa hiyo uende kwa wakati, yeah, on time wagongee kengele. Si sawa? Jamani, anafanya kazi njema. Haleluya. Lakini pia sio vizuri kuto kuwatambulisha wakuu wa kambi. Wakuu wa kambi pale mliposimameni. Kama mwasahau. Jamani, wale ni wakuu wa kambi. Ya, anaitwa Mzee Msigwa na Mwazini Mandalas. Wote hao ni watu wanaompenda Mungu. Lakini pia tunaye katibu wetu, nadhani yuko huku ndani, lakini naye tunamshukuru kwa kazi njema anayoifanya. Yuko wapi? Simama basi wapungie mikono. Jamani, mtu huyo anafanya kazi njema, Bwana ambariki sana. Lakini na wazee wangu ambao wako hapa wakiongozwa na mzee wa umri, wasimame watupungie mkono. Mzee wa umri, haleluya. Jamani, hawa ndio wanafanya mambo yanaonekana onekana kuwa hivi. Bwana awabariki sana. Nipende kutambua pia viongozi wengine ambao wametoka kwa jimbo. Nipende kumtambua Pastor Kisam au Philip Kisam, lakini yeye yuko hapa, atakuja muda huo, atasimama kwa ajili ya ibada hii tunayoiendea, na yeye atakapokuja mtamtambua kwa kumuona. Haleluya. Pastor huyu anatokea kule Lupembe, anachunga mtaa wa Lupembe kule. Kama ukitoka Njombe mjini unaenda mbele zaidi kule utakutana na eneo linaitwa Lupembe. Anachunga eneo kubwa, eneo lenye baridi, lakini huku leo amekuja kwetu kuna joto joto, kwa hiyo nadhani yeye anafurahia mazingira kidogo ya joto joto, lakini ni mtu anayempenda Mungu na analihubiri neno la Bwana vyema. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa naye hata kwa sehemu hiyo? Basi naamini hata mtakapotoka hapa mtakuwa mmebarikiwa sana. Niweze kumtambulisha mkurugenzi wa afya wa Southern Highland Conference ambaye na yeye ametujia kutoka ofisini na anahudumu hapa kipindi cha uongozi na kwenye mgawanyiko kwenye kaya kwenye mgawanyiko ndoa kongwe. Mtumishi wa Mungu, tunaomba utupungie mkono. Jamani, huyu ni mkurugenzi wetu wa afya. Hamjawahi kumuona lakini ndiye huyu. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa naye huko? Bwana awabariki sana. Lakini kwa sababu ya muda nitapenda tu nimuibie nafasi ya kumtambulisha kiongozi wake ambaye naye ni kiongozi wetu pia, anatokea pale Stum au anatokea jimbo kuu kule Dar es Salaam ambayo tunahitaji jimbo letu kuu. Kirefu chake. Haya, Kiswahili? Kiswahili chake ni nini? Ina maana mumsikilizi mzee wakati anafundisha. Mimi nilimsikia japokuwa nilikuwa ninapita pita, nilimsikia. Jamani, kweli huko kote Makongolosi mmepita kote huko, kuna watu hawajazungumzia hicho. Linaitwaje? Kiswahili chake. Madala, hebu tusaidie. Najua hii utakuwa ushindwi. Hebu tusaidie. Mimi ni ukishindwa wewe basi. Najua hapa hakuna darasa hapa. Jimbo kuu la kusini mwa nini? Inaitwa kwa Kiingereza ndio inaitwaje? Kwa ni jimbo kuu. Hili ni jimbo Southern Highland ni jimbo kuu, ni jimbo dogo. Kwa hiyo kuna tofauti ya jimbo dogo na jimbo haya. Kwa hiyo yeye anatoka pale Union, anaitwa hivi, mkurugenzi nimetaja jina lake. Anaitwa Gabriel Kisondela, mkurugenzi wa kwetu wa hapa jimbo dogo la Nyanda za Juu Kusini. Haleluya. Yeye anaitwa Gabriel Kisondela, Dr. Gabriel Kisondela, lakini wa Union anaitwa Dr. Livingstone nini? Kingu. Kwa hiyo yeye ndiye anasimamia masuala yote ya afya katika union hii, na yeye ndiye anayeratibu, na Mungu alimchagua kwa wakati huo kufanya hiyo kazi. Najua tu kwa sababu kwa unyenyekevu wako naomba uwapungie mkono watu wakuone. Kuna watu wengine hawajakuona. Kwa unyenyekevu najua atasimama. Haleluya. Basi kwa kusema hivyo, Bwana awabariki sana. Niwaalike katika ibada, maana kutambuana ni jambo jema na ni sehemu ya ibada. Bwana awabariki katika jina lake Yesu Kristo. Amen.
Haleluya. Haleluya. Makambi mtaa wa Nzovwe 2025. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Barikiwe sana. Praise team, karibuni hapa mbele. Praise team kwa ajili ya wimbo.
Saa heri ya maombi, saa kwako tunarudi, sumbuko ya kuondoa shida zetu na sumbuko. Taabuni mara nyingi roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu. Heri ya maombi.
Tusimame namba 12. Baba mwema, tunakushukuru sana kutupatia nafasi hii tena katika siku ya leo. Tunakuja mbele zako ukatupokee sisi pamoja na nyimbo zetu, kapokee mioyo yetu, kapokee sifa zetu kwako. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Maandiko matakatifu yanapatikana katika kitabu cha Zaburi sura ya 62 na ule mstari wa 8, inasema: enyi watu, mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Mungu alibariki neno hili kwa jina la Yesu. Amen.
Basi tusimame wote. Tusimame na wimbo namba 69, wimbo mkuu. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu
Nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwa heshima tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, katika masaa ya mchana wa leo tunalisifu na kulitukuza jina lako kwa sababu umeendelea kuwa mwema katika kambi hili. Na masaa haya tena mtumishi wako ambaye umeweza kumwandaa atakaposimama mbele za wana na binti zako, mtumie kama upendavyo wewe. Katufungue masikio ya kiroho tukapate kulisikia neno lako. Na zaidi ya yote, leta utakaso wa damu yako katika kambi hili. Kila mmoja wetu anapoondoka hapa, atoke akiwa amebarikiwa, atoke akiwa ametakasika. Tupatie utulivu wa kipekee na nguvu za shetani zikapate kushindwa. Asante kwa sababu unaweza, na asante kwa sababu wewe ni mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia katika hotuba ya mchana wa leo na Pastor Kisamu J. Philip. Jana alikuwa na hotuba inayosema kazi na matoleo katika mizani ya kutumaini, lakini leo anakuja na somo makini linalosema mwangwi wa Kaini katika kizazi cha tano. Mwangwi wa Kaini katika kizazi cha tano. Wanaopanda jukwani ni kwaya ya dhahabu, kwaya ya gold kutoka kule Makongorosi Chunya, wanakuja na wimbo unaosema Imani. Endelea kubarikiwa.
Ni nani mwenye imani kama Danieli? Vijana wale wanne wenye msimamo walivyoitetea imani hata kufa. Mungu alitukuzwa katika maisha yao. Ni nani mwenye imani kama Danieli? Vijana wale wanne wenye msimamo walivyoitetea imani hata kufa. Mungu alitukuzwa katika maisha yao. Imani ile iko wapi? Imani ile ya zamani iliyowatikisa wafalume wakuu wa dunia, majemedari na watu wote wakatambua kwamba hakika Mungu yupo. Imani ile iko wapi? Imani ile ya zamani iliyowatikisa wafalume wakuu wa dunia, majemedari na watu wote wakatambua kwamba hakika Mungu yupo. Kama leo ndugu unakwazwa kwa madogo, wafika wakati unaikana imani. Utakapofika wakati ule mgumu, utasimamaje kuitetea imani? Kama leo ndugu unakwazwa kwa madogo, wafika wakati unaikana imani. Utakapofika wakati ule mgumu, utasimamaje kuitetea imani? Imani ile iko wapi? Imani ile ya zamani iliyowatikisa wafalume wakuu wa dunia, majemedari na watu wote wakatambua kwamba hakika Mungu yupo. Imani ile iko wapi? Imani ile ya zamani iliyowatikisa wafalume wakuu wa dunia, majemedari na watu wote wakatambua kwamba hakika Mungu yupo. Imani ile iko wapi? Imani ile ya zamani iliyowatikisa wafalume wakuu wa dunia, majemedari na watu wote wakatambua kwamba hakika Mungu yupo. Imani ile iko wapi? Imani ile ya zamani iliyowatikisa wafalume wakuu wa dunia, majemedari na watu wote wakatambua kwamba hakika Mungu yupo.
5. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Basi Bwana awabariki sana watumishi wa Mungu waliotangulia katika vipindi vilivyopita, Mchungaji Zekia, lakini Dr. Kisondela na wanakwaya wote ambao wameshiriki katika uimbaji siku hii ya leo. Bwana awabariki sana. Si wanakwaya tu ambao tunatambua uwepo wa huduma zao, lakini mafundi mitambo pamoja na mpiga kinanda Wameendelea kuifanya ibada hii na sikukuu zetu kuwa ni bora sana zisizokuwa na changamoto. Niwalike katika muda huu tuingie katika maombi. Kama unayo maombi umeandika, basi maombi yako wakati huu utayapeleka katika boksi ambalo liko hapo. Na wote tusimame, tutaimba wimbo namba 140. Nitwae hivi nilivyo, nimwaga damu yako nawe Bwana Yesu sasa naja hivi nilivyo, sina nguvu kujiosha roho yangu, nisamehe dhambi zangu Bwana Yesu sasa naja hivi nilivyo sioni kamwe furaha moyoni, daima mashakani, Bwana Yesu sasa naja hivi nilivyo kipofu, maskini na mpungufu, wewe ndiwe utajiri, Bwana Yesu sasa naja hivi nilivyo mimi tu siwezi kujiokoa, na wewe utanikataa Bwana Yesu sasa naja hivi nilivyo mapenzi wazi hali na mali sisazi Bwana Yesu sasa naja. Isaya 51 mstari wa 12. Bwana anayo ahadi yenye nguvu sana kwenye fungu hili. Maandiko yanasema, mimi naam, mimi ndiye niwafarijie. Bwana anasema ndiye anayetufariji sisi. Wewe unani hata ukamwogopa mtu atakayekufa na mwanadamu atakayefanywa kuwa kama majani? Bwana anakuambia mchana wa leo, yeye ndiye anayetoa faraja.
Nini umwangalie mwanadamu wa kufa? Kwa nini ushughulike na mwanadamu ambaye atafanywa kwa majani muda sio mrefu? Mchana huu wa leo, itake faraja hii kutoka kwa Mungu. Mwambie Baba, nataka unifariji katika changamoto nilizo nazo. Mwambie Baba, kwa sababu ni wewe uliyesema ya kwamba hatuna haja ya kuogopa wanadamu wanaokufa. Tegemeo langu, matarajio yangu na imani yangu vijengwe kwako. Dakika hii moja, mwambie Yesu awe faraja yako. Mwambie Yesu awe kimbilio lako. Karibuni kwa maombi. Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambi. Baba yetu mwema, muumbaji wa mbingu na nchi, tunaomba ukawe faraja katika maisha yetu na mapito tunayoyapitia. Tunaomba tukawe ni wenye kukutegemea wewe, ulinzi ukatoke kwako, tumaini lisiloyumba, wewe ambaye umekuwako na ambaye upo na utakayeendelea kuwako. Tunaomba utusaidie, tegemeo letu lisijengwe kwa wanadamu. Tunaomba utusaidie tusiwategemee wanadamu wakufa, tusiwategemee wanadamu ambao watafanywa kuwa kama majani. Baba, tusaidie tukajenge tumaini kwako. Kwa jina la Yesu tunaomba, amina. Niwaalike katika mchana huu wa leo kwenye dakika hizi chache zilizobaki kwenye somo lenye kichwa kinachosema Mwangwi wa Kaini katika kizazi cha tano. Maana yake ni nini ninaposema maneno haya? Maana yake ni rahisi tu. Ukaidi wa Kaini ulionekana vizuri zaidi kwenye kizazi chake cha tano. Ukaidi wa Kaini, matokeo ya alichokifanya Kaini, ni kweli yako mengine ambayo yalionekana kwake, lakini zaidi sana uasi ulianza kuonekana kwa Lameki aliyekuwa watano kutoka kwa Kaini. Mchana huu wa leo utapata kujua ya kwamba Kaini baada ya kupokea laana ya Mungu aliondoka katika makazi ya baba yake, akachagua kazi ya kulima ardhi na akajenga mji akauita kwa jina la mwanaye, akauita mji ule Henoko, ukisoma Mwanzo sura ya 4 mstari wa 17. Akaondoka kaenda mbali kutoka katika uwepo wa Mungu, akaitupilia mbali ahadi ya kurejeshwa kwa Eden. Kumbuka Mungu aliwaahidi wazazi wetu ya kwamba Eden atairejesha, lakini Kaini akatupilia mbali ahadi hii. Akaona maisha yake ni hapa hapa, akawekeza maisha yake kuwa ni hapa hapa, akajikita katika kutafuta mali, furaha na raha za dunia iliyolaaniwa kwa dhambi. Kaini akachagua kusimama mbele ya tabaka kubwa la watu wanaomwabudu Mungu wa dunia hii. Kwa mauaji aliyoyafanya Kaini, alitengeneza njia ambayo mwangwi wake ulisikika vizuri katika kizazi cha tano. Lameki yeye hakuishia tu kuiga tabia ya kuua kama alivyofanya babu yake Kaini, bali aliongeza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza aliloliongeza Lameki ni majigambo. Jambo la pili, dharau. Akadharau watu wengine, hasa waliofuata mapenzi ya Mungu, akadharau.
Lameki akajitengenezea njia zake mwenyewe. Jambo la pili, kama sio la tatu, Lameki akavunja maagizo ya Mungu ya wazi wazi. Takufanyia mke wa kufanana na wewe. Lameki akakataa, akasema neno mke kwake likawa halina maana, akaoa wanawake wawili. Ilikuwa ni mapema mno kwenye hii dunia. Na ujue hatari ya ulimwengu huu, hatari ya mtu kumsikiliza shetani, anaweza kaenda mbali mno. Kaini akachagua kuyaasi mapenzi ya Mungu, lakini uovu wake ukaonekana kupitia kizazi chake ambaye ni Lameki. Sasa nakuomba msomaji ufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Tusomee kuanzia ule mstari wa 19 mpaka mstari wa 22. Imeandikwaje hapo?
Imeandikwa, Lameki akajitwalia wake wawili.
Lameki akachukua wake wawili.
Jina la wa kwanza ni Ada na jina la wa pili ni Sila.
Wa kwanza aliitwa Ada, wa pili aliitwa Sila.
Ada akamzaa Yabali, huyo ndiyo baba yao wakao hema na kufuga wanyama.
Kamzaa Yabali. Hiyo kauli zingatia, wanaokaa katika hema za kufuga wanyama. Usifikiri ufugaji ule ni kama unavyo, yani unajua tunapozungumzia ufugaji unazungumzia kwa mtazamo wa leo. Ufugaji aliyowekeza Yabali haukuwa na sababu ya kipindi kile, maana Bwana alikuwa haruhusu watu wale nyama. Na kwa ufugaji huu utaona hapo baadaye ulisababisha maasi makubwa kwenye ulimwengu huu. Mtoto wa pili aliitwa nani?
Na jina la nduguye aliitwa Yubali, huyo ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi.
Yubali. Pigia mstari neno hilo, wapigao kinubi na filimbi. Watatu.
Sila naye akamzaa Tubal Kaini, mfua kila chombo cha kukatia, cha chuma, cha shaba na cha chuma, na umbu lake Tubal Kaini alikuwa Naama.
Sikiliza, shughuli zote hizi ni matokeo ya kizazi cha Kaini kutomheshimu Mungu, na siku yake ya ibada waliipuuza. Walichagua muda wao kwa ajili ya kazi na kwa pumziko. Yaani muda ambao Mungu amesema wapumzike walikataa, wakachagua muda wao mwingine bila kujali amri ya Bwana ya kupumzika iliyo ya wazi kabisa. Hata hivyo, Bwana alimpatia Kaini nafasi tena ya kuishi. Bwana wa huruma bado alihifadhi maisha yake na akampatia nafasi ya kuungama uovu wake. Lakini Kaini, muda wa kuishi ambao Bwana alimpatia aliutumia kufanya moyo wake kuwa mgumu. Ndivyo ilivyo leo kwa wakazi wengi wa dunia. Anavyoona miaka inazidi kuongezeka, anafikiri ya kwamba ana upendeleo sana kuliko waliokufa. Kumbe Bwana anamsubiri angalau katika umri wa miaka ya nyongeza kabisa, bado anamsubiri, huenda akaungama dhambi yake, lakini bado anakomaa katika ukaidi. Kaini akaongeza jitihada ya kuasi mamlaka ya mbinguni na akawa baba wa ukoo wa wakaidi wenye dhambi na waliokataliwa. Wamekataliwa na Mungu, lakini bado naishi kwenye dunia aliyoiumba Mungu. Ukasikika mwangwi wa matendo na mwenendo wa Kaini katika vizazi vyake vyote vilivyofuata. Lameki, mtu wa tano kutoka kwa Kaini, alikuwa na mchango mkubwa sana kuipotosha dunia ya wakati huo. Kaini anatajwa na Biblia kwamba alijenga mji na akauita Henoko jina la mwanaye. Wanazuoni wanapozungumzia tendo la kujenga mji lililofanywa na Kaini hutoa maelezo yenye maana kuu mbili. Moja, Kaini alijenga mji, ni kweli mji kabisa wa kuonekana, akauzungushia ngome. Baada ya kuzungushia ngome, hakuna mtu aliyetaka kukaa kwenye ule mji, lakini yeye akalazimisha ukoo wake wote uingie kwenye ile ngome. Lengo lake ilikuwa ni nini? Yeye alitaka, aliwaambia watu waweze kujilinda na maadui. Swali la kujiuliza, kulikuwa na adui gani wakati wa dunia ya kipindi kile?
Adui Kaini moyoni mwake alikuwa anajua adui ni Mungu. Kumbuka Kaini aliambiwa ya kwamba umelaaniwa na akapewa alama ili mtu asimdhuru. Lakini Kaini kichwani mwake adui yake namba moja alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo Kaini alijenga ngome kwamba ajilinde na madhara yanayotoka kwa Mungu. Ngome alijenga mwenyewe kwa mikono yake. Lakini maana ya pili inayosema hapa ni kwamba Kaini alichojenga sio mji pekee, bali pia alianzisha falsafa ambazo zingedumu vizazi na vizazi. Kupitia falsafa hizi, dunia ilishuhudia ongezeko la uasi wa wazi na kushuka kwa kasi kiwango cha maadili duniani. Matokeo makubwa ya kilichojengwa na Kaini yalianza kuonekana kwa mtu wa tano, yani Lameki. Kupitia Lameki, dunia ilipokea nadharia kuu tatu, na hizi ndizo nakwenda kuzungumzia mchana wa leo. Na kwa nadharia hizi utaona hapo baadaye, nadharia hizi zilizotengenezwa na Kaini zikatekelezwa na Lameki zilipelekea uasi mkubwa mpaka dunia ya kipindi kile iliangamia kwa maji. Namba moja, Mwanzo 4:19. Naomba nisomee msomaji. Mwanzo 4:16, 19. Nadharia ya kwanza kutokea duniani. 4:19. Ni jambo gani limeandikwa hapo?
Lameki akajitwalia wake wawili, jina la wa kwanza ni Ada na jina la wa pili ni Sila.
Kutokea ikatokea nadharia mpya ya maana ya ndoa na maisha ya ndoa. Mungu alikuwa amekusudia kila mwanamume awe na mke mmoja, lakini Lameki aliamua kwenda kinyume kabisa na maagizo ya Mungu, akaoa wanawake wawili. Hii maana yake nini? Maana yake ni nini? Dhambi ndiyo inayorithishwa, japo matokeo ya dhambi yanaweza kuwa tofauti. Dhambi huwa haikomi kuendelea hata kizazi cha nne cha huyo anayetenda dhambi. Nisikilize vizuri, mzazi uliyeko hapa, baba uliyeko hapa, unaweza ukazini sirini leo, unaweza ukafanya uongo sirini, unaweza ukawa mchawi ukatuficha kanisa tusijue, lakini nakwambia kile unachokifanya kwa siri kitaonekana kwa watoto wako, kizazi cha kwanza na cha nne. Hakitakaa kifutike. Na ndiyo maana kama unahitaji familia nzuri na bora, tengeneza maisha yako mwenyewe. Ukichanganya mambo, ni kweli unaweza ukawalea watoto vizuri. Ukitaka kujua habari hii, kaangalie mfano wa Daudi na mwanae Sulemani. Kwa dhambi ya uzinzi, mwanae alifanya zaidi kuliko baba, na hivi ndivyo inavyotokea. Ukiona wazazi unasema watoto wa siku hizi, kwa wanaojua watasema ni wazazi ndio waliosababisha watoto kwa vile. Dhambi huwa haikomi. Yaani ukitenda dhambi leo, matokeo yake yanaendelea na hayaishii kwako, yanaenda kwa wanao, hayaishii kwa mwanao, yanaenda kwa wajukuu, hayaishii kwa wajukuu, yanakwenda kwa vitukuu. Kwa hiyo unavyofanya ile tabia ya kuwa mtaalamu kwenye baraza la kanisa, unakuwa mjuaji, mipango inakuja, unakuwa mtaalamu, mjuzi wa mambo, ile laana inashuka kwa watoto, inashuka kwa wajukuu. Kuna watu wako hapa leo wanahangaika na changamoto za maisha, sababu ni wazazi wao. Sababu ni kweli Biblia inasema ya kwamba hakuna mzazi atakayebebeshwa mzigo wa mtoto wala mtoto atakayebebeshwa mzigo wa mzazi wake, lakini Biblia pia haijaacha wazi ile tabia unayoijenga pale nyumbani, watoto wako wakiichukua ni vigumu sana kuiacha. Mtu mmoja nikiwa kwenye makambi mwaka fulani, miaka imepita kidogo, kwenye makambi kama hivi, siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni hotuba ya jioni.
Maliza kutoa hotuba, mama mmoja akaja analia. Analia, analia. Hotuba ilikuwa inagusa maisha fulani ya watu fulani hivi. Akawa analia. Ananiambia, mchungaji, naomba niombee. Nikwambie nini mama mimi? Anasema mimi nina watoto, nina mabinti. Mabinti wale kwa kweli hata kama ukiuliza pale kanisani ni waaminifu mno. Wana shughuli nzuri tu. Wanafanya mambo mazuri. Lakini binti zangu hawa hawaolewi. Kama kusoma mbona wamesoma? Kama kufundisha mbona nimefundisha? Na akaniambia miongoni mwa mabinti ni huyo hapa anaimba kwaya pale. Na ukiangalia kweli mabinti hawana changamoto sana. Nikamuuliza, wewe unafikiri ni kwa sababu gani? Mama akasema ninahisi kuna changamoto kwenye familia. Changamoto hiyo ameileta nani? Anasema changamoto hii huenda baba ndiye aliyeileta. Ailetaje? Anasimulia, mume wangu mimi alikuwa ni mbishi mno. Amesumbua kila aina ya mchungaji aliyepita kwenye mtaa huu. Kila ajenda inayokuja lazima eti aipitishe yeye. Wachungaji wameshauri, lakini ninachoshangaa ni kwamba ninahisi mchungaji huyu wa mwisho aliyekuja ndiye aliyeacha laana kwa familia yangu. Nasema alikujaje? Anasema mchungaji huyu hakuwa na neno. Wachungaji wengine alikuwa akiwaletea ubishi, ana uwezo kujibizana nao, lakini mchungaji huyu alikuwa mkimya mno, haongei chochote. Lakini mchungaji, nakumbuka mara ya mwisho alilia mbele ya washiriki barazani. Na mchungaji alipolia akafunga kikao. Na aliyesababisha kufunga kikao ni mume wangu. Tukaondoka tukarudi nyumbani, mchungaji akahamishwa mtaa, na tunavyozungumza mchungaji hata hatujui alihamishwa mtaa gani. Baada ya mchungaji kuhama ndipo mambo haya yalipotokea. Na mchungaji napozungumza na wewe nasema ya kwamba mume wangu tokea siku ile pale nyumbani mambo hayakuwa yanaeleweka. Hayakueleweka tena. Amefikia hatua mpaka ameondoka nyumbani, amekwenda huko, ameoa mwanamke mwingine wa pili. Maisha yameharibika, uchumi umeshuka, maadili nyumbani japo yako sawa sawa, lakini hakuna mtu anayeitazama tena nyumba yetu vizuri, wawe ni ndani au ni nje ya kanisa. Fanya tu mambo yako hapo nyumbani, afanye tu. Mambo yako tunakuja na kuambisha, endelea kubisha tu. Lakini nakwambia jambo hili halitaishia kwako, litaenda mpaka kwenye kizazi chako. Uovu na uasi kupewa heshima. Hili ni jambo la pili. Kwa hiyo ukisoma vizuri mafungu, uovu na uasi ulipewa heshima. Tusomee mstari wa 23 na 24. 23 na 24 msemaji?
Anasema Lameki akawaambia wake zake,
Anajisifia mbele ya wake zake, anasemaje?
sikieni sauti yangu, Ada na Sila.
Sikia sauti yangu. Ukiangalia ni kama ushairi hapo ulikuwa umeandikwa. Ni mtu anatunga mashairi ya kujivuna hivi. Sikieni sauti yangu Ada na Sila, kwamba
Enyi wake za Lameki,
wake za Lameki.
sikilizeni usemi wangu, maana nimemua mtu kwa kunitia jeraha.
Kifo, anajigamba mtu kwa kuua. Mimi usinione hivi, usinione hivi, ukinichezea huwezi kuniona jua kesho. Yaani mtu anajigamba kwamba mimi nimeua. Halafu
Maana nimemua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua.
unajua wakazi wa dunia wa kipindi kile walimwangalia Lameki kama mtu aliyekuwa amefanikiwa sana. Walimwogopa kwa sababu ya vitisho na majigambo yake. Kwa nini? Kwa sababu maana kwa kuoa wake wawili alifanikiwa kuongeza uzao wake kwa haraka. Lakini ni uzao wa hovyo, tutaona hapo baadaye. Uchumi wake ulikuwa kwa kasi, maana alikuwa na watu wengi wenye kuzalisha. Heshima ya mtu ni kuwa na watoto. Alikuwa anaogopeka, maana wapo watu ambao wangeweza kupigana naye, kupigana vita ikiwa ingetokea vita. Sikiliza jambo hili. Lameki anaposema ya kwamba nimeua mtu, Hivi hivi tu kakimbia ukaenda. Kwa lugha nyingine ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumchezea kwenye lile eneo. Na mtu akitaka kukorofisha habari ya Lameki ana uwezo wa kuua. Na kwa mauaji yake alifanikiwa. Kwa mauaji yake uchumi uliimarika. Kwa mauaji yake watu walimheshimu pale kijijini na wengine walimwogopa. Wewe leo umeua wangapi ili uchumi wako upande? Umeua wangapi? Umeua wangapi ili nyumba yako hiyo ujenge? Umeua wangapi ili huyo mtoto wako asome? Na tunapozungumza habari ya kuua, wakati mwingine unaichukulia hivi poa poa. Sikiliza nikwambie, kitendo cha wewe kuto kutoa zaka kwa uaminifu, umeangamiza maelfu walioko kule nje. Kwa sababu ya kujenga, kwa sababu ya heshima, ile tabia ya Kaini bado tuko nayo, ya Lameki tuko nayo mpaka leo. Tuko tayari kuua watu ili tupandishe heshima zetu juu, kwamba ninayo gari, kwamba ninayo nyumba, kwamba nimesomesha, kwamba nimeoa. Lakini ukiangalia kiundani, pesa zilizotumika kuoa, pesa zilizotumika kujenga, pesa zinazotumika kusoma ni pesa ambazo zilipaswa zikahubiri Injili kule Egypt. Umeua wangapi? Ellen White anaandika kuhusiana na jambo hili, anasema hivi: Shetani daima yupo kazini, na hiyo ndiyo kazi ya shetani, halali hasinzii. Anasema kwa nguvu kubwa na chini ya mitego maelfu, akiwasilisha vibaya tabia ya Mungu na serikali yake kwa kiwango cha juu na mipango iliyopangiliwa vizuri, na kwa nguvu za ajabu anafanya kazi ya kuwashikilia wakazi wa ulimwengu chini ya madanganyo yake. Ukurasa wa 78, Wazee na Manabii. Sikiza nikwambie, hatuna sababu hata moja, hata moja inayoweza kukubalika mbele za Mungu ya kwa nini hujatoa zaka, ya kwa nini hujapeleka sadaka ya shukrani. Sababu haipo, isipokuwa ni ile tu ya shetani. Ameshikilia, amekutega kwa mitego maelfu. Nadharia ya tatu ni hii, na hii naomba unisikilize vizuri. Nadharia ya tatu iliyoingizwa duniani kupitia uzao wa Lameki ni nadharia tata. Utata wake ni nini? Ni kama vile ina neema kwa dunia, lakini ina utata. Utata wake ni kitu gani? Ukiangalia kama ina manufaa kwa dunia, lakini ndiyo iliyopelekea uasi kuenea kwa kasi sana duniani. Nadharia hii ni nadharia ya taaluma, wanasema professionalism, yaani nadharia ya taaluma. Nadharia hii ilikusudiwa kuzifanya talanta za watu zitumike kwa manufaa yao wenyewe. Yaani mtu anayo talanta ya ukarimu, anayo talanta ya ucheshi, anaitumia kuingiza kipato, anaitumia kufanya kazi ya UMC, anayo talanta ya kutibu watu, anaitumia kuingiza kipato, ana talanta ya kuimba, anaitumia kuingiza kipato. Hii nadharia kama ni talanta ya kusafirisha watu, anaitumia kuingizia kipato, na bila kumtambua Mungu katika utendaji unaotokana na talanta hizo. Msomaji, naomba urudi kwenye ile 4 Mwanzo mstari wa 20 mpaka 22, usome taratibu.
Mwanzo 4 kuanzia fungu la 20.
Linasemaje?
Ada akamzaa Yabali.
Ada akamzaa Yabali.
Huyo ndiye baba yao wakao katika hema na kufuga wanyama.
Hilo neno kufuga wanyama liwekwe pembeni, liandike. Alafu
21.
21.
Na jina la nduguye aliitwa Yubali.
Jina la nduguye Aliitwa Yubali.
Huyo ndiye baba yao Wapigao kinubi na filimbi.
Weka pembeni wapigao vinubi na filimbi hapo. Tatu.
Sila naye akamzaa Tubal Kaini, mfua kila chombo cha kukatia,
Alafu mfua kila chombo cha kukatia.
Cha shaba na cha chuma.
Sasa ishi hapo msomaji, naomba unisikize vizuri. Ninaomba kama ulikuwa mambo mengine hujasikia, haya mambo nayokwenda kukuambia sasa hizi yasikize vizuri. Biblia inataja watu watatu waliozaliwa na Lameki. Watu hawa anaposema ndiye baba yao wanaokaa hemani na kufuga, hazungumzii ufugaji wa Kimasai wala wa Wasukuma. Anazungumzia, unajua Mungu anachozungumzia ni ile intention, yani unafuga kwa ajili ya nini? Ufugaji unaozungumzwa hapa sio ufugaji aliyofanya Habili, sio ufugaji aliyofanya Seti. Huu ni ufugaji, intention yake ilikuwa ni nyingine. Intention yake ni kuingiza fedha bila kujali Mungu ameagiza nini. Jambo la pili, huyu Yabali alifanya ugunduzi, alijifunza asili za wanyama, alijifunza asili ya ardhi, alijifunza asili, yani akatumia mazingira, akabuni vitu vinavyoweza kuongeza uzalishaji wa wanyama. Namba mbili, alipobuni hizo mbinu, wanyama wakaongezeka, watu wakamshangaa. Walipomshangaa watu wakaja kuuliza, unafanyaje ili kuzalisha wanyama wengi namna hii? Akasema, nimetumia bidii kubwa kujifunza, siwezi kukufundisha bure, toa fedha. Wanyama, akafundisha watu namna ya kufuga wanyama, wakamlipa fedha. Mpaka hapo unaweza kuona hamna hatari yoyote. Lakini wanyama walipofugwa wakaongezeka, watu wakauliza, tunafuga wanyama kwa ajili ya nini? Huyu ndiye aliyegundua, ndiye aliyeleta uvumbuzi ya kwamba wanyama hawa unaweza ukawala, wanyama hawa ukiwala hawana shida. Kumbuka Mwanzo 1:29, Mungu hakuagiza wanadamu wa kipindi kile wale nyama. Mwanzilishi wa watu kula nyama, mpaka tunasoma habari zake kwenye Biblia ya kwamba huyu akawa baba yao wanaokaa na kufuga wanyama. Wale wanyama walifugwa ili waliwe, wakaanza kula wanyama. Walipoanza kula wanyama, wakati wanadamu wanaongezeka, wakati mifugo inaongezeka, soko likaongezeka, watu wakaongeza kula nyama na wakaona kumbe tukila hamna shida. Huyu Yabali akawa mtu maarufu kiasi cha kwamba dunia nzima ikamtambua ya wakati ule ya kwamba kuna mtu ni mfugaji mzuri wa wanyama. Na kuanzia kwake waliofuata wote walifata uelekeo wake. Huyo Yabali ambaye mama yake aliitwa Ada, Yabali akajifunza ufugaji bora, akabobea katika ufugaji. Kwa sababu hiyo, watu walipomuuliza habari za mafanikio yake, aliwapatia elimu, lakini kwa kulipia gharama. Yabali akazalisha watu maelfu wenye uwezo wa kufuga na kuzalisha wanyama, lakini nadharia ya ulaji wa nyama ilianzia pale. Mtu wa pili anaitwa Yubali. Yeye anatajwa na Biblia ya kwamba ni baba yao wapigao kinubi na filimbi. Hapa anatambulishwa mtu mwingine ambaye aliamua kubobea katika muziki. Alikuwa wa kwanza kufundisha aina mbalimbali za kutumia vifaa vya muziki. Muziki aliyofundisha hata hivyo ni matokeo ya uvumbuzi wake wa ajabu, ambapo kupitia muziki huu akili za watu zilifubazwa. Muziki huu ukawatoa katika kanuni za Mungu. Ni katika wakati huu wakazi wa dunia hii walikithiri katika matendo maovu, kwa sababu muziki ulifanywa kuwa kinyago.
Ukawa ni wakala wa kuvutia, kuongoza watu katika uharibifu na kuziondoa akili za watu kutoka katika maombi na tafakari ya neno la Mungu. Mungu akasahaulika duniani. Mchango mkubwa ni huyu mwanamuziki. Ellen White anaandika kwenye kitabu cha Ujumbe kwa Vijana ukurasa wa 279, anasema muziki ukitumiwa vibaya unawafanya watu wasiokuwa na kicho cha Mungu kuwa na kiburi. Hawashauriki hawa. Kiburi. Ni waimbaji wa siku ya Sabato mchana, Jumatano hawapo, Ijumaa hawapo, kwenye airport hawapo. Kiburi. Wanataka wakiimba halafu wanasindikizwa na mtu aliyesimama hapa anasema wapeni amina. Wapeni amina. Amina ni kitu gani kwani? Yaani kwamba wapongezeni kwa kuimba. Yaani kama mtu ana karama ya kuimba na anaimba kwa ajili ya Mungu, kazi yake ni kuimba na kumtukuza Mungu na watu wamuone Mungu kupitia uimbaji wake. Sasa unapotuambia kwamba wapeni amina, tuwape amina kwa ajili ya nini? Tunapaswa kusema amina kwa sababu ni itikio kwamba kila mwisho wa sala, kila mwisho wa ombi, kwa wimbo waliouimba, kwa sababu ni sala, unazungumzia, unatuchukua hapa duniani, unatupeleka mbinguni. Mwisho wa wimbo ule tunapaswa kusema amina bila mtu mmoja kutushabikia eti wapeni amina. Kwanza amina unampa kwa ajili ya nini? Tunaitikia amina kwamba walichokiimba kwa kweli kimemtukuza Mungu na kina uwezo wa kutubadilisha kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani. Kiburi. Halafu nasema ya kwamba mziki mbaya unawafanya watu kuwa wapuuzi na wapumbavu. Ukishaitwa mpuuzi na mpumbavu, watakuja hapa watafundisha huu ni mziki mbaya nazungumza. Watakuja hapa watafundisha mziki mbaya na madhara yake, lakini ukitoka hapo unahamasisha kwaya yako iendelee kuimba upuzi na upumbavu. Maana wewe ni mpumbavu, maana wewe ni mpuzi. Mziki huu ukiruhusiwa kuchukua nafasi ya kicho na maombi ni laana ya kutisha. Tunarudi kule kule. Kuna watu wengine wana changamoto katika familia zao, ni kwa sababu wazazi wao walikataa kuimba mziki unaokubalika, waliimba mziki wa kipuzi na wa kipumbavu, wameleta laana katika familia zao. Mziki ukiharibiwa na watu wakasikiliza mziki ulioharibiwa, watasoma viwango vyote vya elimu, lakini hawatastaarabika. Mziki mbaya ukisikilizwa na wanaosikiliza watasikia kila aina ya maonyo, lakini hawatabadilika, na kama watabadilika, mabadiliko yao yatawapelekea katika uharibifu. Mziki huu kwa haraka utafanya watu wavunje kanuni za msingi za maisha. Tunapozungumzia kanuni za msingi za maisha, maana yake ni nini? Kanuni za kula, kanuni za kunywa, kanuni za kuoa na kanuni za kuolewa, pia kanuni za umiliki wa mali. Hivi unajua ni kwa nini mtu akiwa askari, akiwa TRA, huku nyumbani maisha yanakwenda mwelele mwelele tu? Unajua kwa sababu gani? Zimevunjwa kanuni za umiliki wa mali. Ni kweli huyu ni anafanya kazi TRA, lakini anatoza mapato mengine ya ziada, anatoza kinyume na maelekezo ya serikali. Huyu ni kweli anamiliki mali, kanuni za umiliki wa mali zimevunjwa. Ni kweli tunamuona mtu ameoa, lakini kanuni za kuoa zimevunjwa. Ni kweli tunamuona mtu Wanakula, lakini kanuni za kula na kunywa zimevunjwa. Sababu ni nini? Kilichowapeleka hapo, mchango mkubwa ni mziki. Unaweza usinielewe leo, ila kesho utanielewa. Jambo la tatu, mtoto wa tatu wa Lameki, yeye alikuwa ni mfua kila chombo cha kukatia na shaba na cha chuma. Mwanzo 4:22. Kwa taaluma ya kuchakata madini, Tubali Kaini aliongoza watu katika kuchonga sanamu na kuzisujudia. Yaani bila hii taaluma hakuna mtu angechonga sanamu. Maana madini yalikuwepo, lakini hayakuwa katika matumizi hayo. Kwa sababu ya taaluma za watoto hao watatu, wakazi wa dunia walikwenda mbali mno na muumbaji wao. Maadili yalishuka, Mungu alikataliwa na amri zake na maagizo yake vilidharauliwa na kupuuzwa. Kupitia taaluma hizi tatu, yani ufugaji, muziki na uchakataji wa madini, ambazo ni matokeo ya watoto watatu wa Lameki, wakazi wa dunia walivunja kanuni za ulaji na unywaji. Wakazi wa dunia walianza kuchonga sanamu na kuzisujudia. Kiwango cha maadili kwa wakazi wa dunia kilishuka. Kwa sababu ya mambo haya, watu wa wakati huo, japokuwa walisikia sifa za Mungu, hata hivyo walikataa kumtukuza. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza, naomba nisomee msomaji. Warumi sura ya kwanza, naomba usome kuanzia mstari wa 21 usome mpaka mstari wa 24. Warumi sura ya kwanza ule mstari wa 21 mpaka mstari wa 24 imeandikwaje?
Imeandikwa,
Imeandikwa
kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru.
walimjua. Anaposema walimjua Mungu, anazungumzia mambo mawili. Jambo la kwanza, kupitia vitu alivyoviumba, kupitia jua, kupitia hizi sayari, kupitia haya madini, kupitia hii miti, anapoitazama anasema bila shaka hii ni kazi ya Mungu. Maana ya pili ni kupitia kazi zao wanazozifanya, kwamba ni kweli mimi sikuwa mjuzi wa kupiga kinanda, lakini leo ninapiga kinanda, bila shaka ni uwezo wa Mungu wa ajabu. Ni kweli, mbona wengine hawawezi kupiga kinanda? Mbona mwingine hawezi kuendesha gari? Bila shaka mimi Mungu amenipatia hii karama. Maana yake anaposema ya kwamba walimjua Mungu ni kwamba kupitia vitu vinavyoonekana, vitu vya asili, mazingira na kupitia shughuli zao walimjua Mungu. Lakini bahati mbaya walipomjua Mungu hawakufanya nini?
Hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru.
Yaani kupitia kazi zao, kupitia mazingira, hawakuwa na haja ya kumjua Mungu, yaani kumtukuza Mungu. Halafu anasema hawakumtukuza wala hawakumshukuru. Wewe una mke, una mume na unatembea barabarani, unasema na familia yako kweli ni nzuri hapo nyumbani, vijana wako hawana shida, mtaani kwako, badala ya kusema ama hakika Mungu amefanya jambo kubwa maishani mwangu, kazi yako ni kutaja sifa za huyo mwanamke kwamba oh, mke wangu ni kwa sababu mimi napiga magoti ndio maana mume wangu ananiheshimu. Ni kwa sababu mimi najua kulea ndio maana watoto wangu hawajakengeuka. Ni kwa sababu ya 1 2 3. Yaani hakuna kutukuza Mungu kwa sababu ya hiyo ndoa yako, kwa sababu ya hiyo kazi yako. Unatanguliza bidii zako, unatanguliza maarifa yako, unatanguliza kanuni zile unazozifanya, ili kupitia hizo kanuni unatangaza ya kwamba ndio maana mume wako anakupenda. Sasa Paulo anaandika anasema ya kwamba watu hawa Mungu alijidhihirisha kwao kupitia viumbe vya asili alivyoumba na kupitia kazi alizowapatia. Mungu alijidhihirisha kwao, lakini pamoja na kwamba alijidhihirisha kwao hawakumtukuza. Msomaji, endelea kusoma.
Bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Katika uzushi wao mioyo ya ujinga ikatiwa giza.
Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika,
Wakati wanasema tuna elimu, kumbe ndo ujinga totoro.
wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu,
Wakaubadili utukufu wa Mungu usio na uharibifu kwa mfano wa sura ya wanadamu. Halafu
kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege, na ya wanyama, na ya vitambaavyo.
na ya ndege na ya wanyama. Halafu
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
halafu sikiliza, kazi hii ya sanamu mwanzilishi wake ni Tubali Kaini. Kazi ya mziki wa hovyo leo duniani mwanzilishi wake ni Yubali. Kazi hii ya ulaji wa hovyo kabisa duniani chanzo chake ni Yabali. Nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba wakati sauti ya Mungu inaponyamazishwa, Mungu huwaacha watu watembee katika uchaguzi wao. Unawaona hao mnaotolea mfano hao kwamba mbona Hope Channel wanasuka nywele. Endelea kutoa mfano yako, endelea. Endelea tu. Kwamba mbona Hope Channel wanapiga hii miziki. Endelea. Mbona Hope Channel tunaona watu wamevaa nguo za ajabu. Endelea. Mbona Kurasini, mbona sijui wapi, mbona sijui Makongolosi, mbona sijui kitu gani? Na mnapita mnasema kwamba mbona wake wa wachungaji wanasuka. Endelea. Endelea. Bwana huwa anakaa kimya. Akishaona elimu yake ameitoa, akishaona kupitia mazingira amefundisha. Maana hata hiyo nguo unayovaa, mbona hata mazingira tu yanakataa kuvaa nguo kama hiyo. Bwana atakaa kimya, na akikaa kimya, unaweza ukaona leo watu wanatenda kinyume na maagizo ya Mungu, yaani wanakula kama wapendavyo, wanaoa kama wapendavyo, na binti alilala nyumba hii, kesho asubuhi anaamkia nyumba ile, halafu mzazi wa binti anatangazia watu wameolewa. Wameolewa. Tulikuwa naye usiku, chakula cha jioni tulikuwa naye, halafu asubuhi anaamka hayupo, hatumuoni. Halafu mtaani naulizwa binti yako yuko wapi? Nasema ameolewa. Wataolewa, wataoa kama wapendavyo, na wanatukuza zaidi kazi za mikono yao kuliko Mungu aliyewapatia kazi, na bado wanaishi, wanajenga, na kwa ujasiri wanalitaja jina la Bwana. Nataka nikwambie leo, kuna siku inakuja, siku inakuja inatisha kama nini. Wale wote waliokudanganya ukaona kama ndo romodo wako, ukaona kama ndo wa kuigwa, ukaona ndo wa kuwafuata, ukaliacha neno, ukamwacha Kristo, siku inakuja utasimama peke yako, peke yako. Mama yako utamuona, huyo mchungaji uliokuwa unamwiga hutamuona, huyo mke wa mchungaji hutamuona, hutawaona wote hao, utakuwa peke yako Bwana atakapokuhukumu. Na maandiko yanasema siku hii inatisha kama nini. Yoeli 2, naomba tusome mstari wa kwanza na mstari wa pili. Siku hii ni siku ya ajabu mno, na ndio maana Bwana anaandaa mikutano kama hii, anaandaa makambi kama haya, kuwaandaa watu wake wale ambao wanataka kukutana naye uso kwa uso, ya kwamba wasiende kwa upepo, wasiende kwa sababu wengine wanafanya, wasioe kama wengine wanavyooa, wasile kama wengine wanavyokula, wasisikilize miziki kama wengine wanavyofanya, wasiimbe kama wengine wanavyoimba. Bwana anataka watoto wake waimbe, wale wavae kama Bwana alivyoagiza. Yoeli 2 mstari wa kwanza na wa pili nasemaje? Yoeli 2 mstari wa kwanza na wa pili nasema,
Anasema Pigeni tarumbeta katika Sayuni,
Piga tarumbeta, nasi tunafanya hii tarumbeta kwa uaminifu mno. Tunaipiga tarumbeta katika Sayuni, halafu
pigeni na kelele katika mlima wangu mtakatifu.
piga na kelele katika mlima wangu mtakatifu. Halafu
Wenyeji wote wa nchi na watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja.
wenyeji wote wa nchi watetemeke, kwa maana siku inakuja. Aha. Endelea kusoma tu.
Kwa sababu inakaribia.
Siku hii inakaribia. Sikiliza nikwambie mchana huu wa leo. Unaweza ukafanya unavyofanya leo, lakini nakukumbusha kwamba kuna siku inakuja. Unaweza ukala zaka kama unavyoweza leo, na kukumbusha ya kwamba kuna siku inakuja. Unaweza ukafanya kiburi leo, lakini nakukumbusha kwamba kuna siku inakuja. Malaki anasema inatisha kama nini? Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza, naomba nisomee. Hiyo siku ni hakika inakuja. Siku hii nakukumbusha, hautamuona mchungaji unayemuiga, hautamuona mzee anayekupangia magoli, hautamuona mke wako aliyekuzuia kufanya kazi ya uinjilisti, hautamuona mume wako aliyekwambia ukitaka kuimba kwaya, ukitaka kufanya uinjilisti wa vitabu, potea hapa nyumbani kwangu, nawe ukasema ili mradi mume wangu amesema, basi ngoja niache kufanya kazi ya uinjilisti. Siku hiyo mume wako utamuona. Malaki 4 mstari wa kwanza inasemaje?
Kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru,
Kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru.
na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawachia shina wala tawi.
Watakuwa makapi, na siku hii inayokuja itawateketeza. Bwana anatutaka leo tufanye matengenezo katika kila nyanja ya maisha ili tufae kukutana naye katika siku hiyo ya hukumu. Bwana anatutaka tuwe thabiti katika neno, katika matendo na katika maagizo yake. Isome Biblia kama ilivyoandikwa, fanya kama ilivyoandikwa. Achana na propaganda za wanafalsafa, achana na propaganda za wanatheolojia. Ni kweli Biblia inapaswa kusomwa kama ilivyo kwanza, kama iko tafsiri nyingine, lakini maana yake ya kwanza lazima ionekane. Tasikia upepo mwingi unavuma, lakini Yesu anasema yeyote aliyejengwa juu ya mwamba, zijapopita pepo, zijapobadilika nchi, hatatikisika. Na unapozungumza habari ya mwamba, unazungumza habari ya Yesu mwenyewe. Yeyote aliyejengwa katika maneno ya Yesu, watatokea viongozi, watatokea wachungaji, watatokea waimbaji, watatokea wahubiri, zitafunguliwa channel, zitafunguliwa redio, hawatatikiswa, watabaki imara, kwa maana wao wamejengwa juu ya mwamba imara.
Amina.
Mchana wa leo ninao wito kwako. Ninao wito kwako. Bwana anakutaka hata leo ujiandae kwa ajili ya ujio wake ujao, lakini huwezi kujiandaa hivi kizembe kilele mama. Bwana anataka watoto wake wayafuate maagizo yake kwa bidii zote. Bwana akisema ya kwamba utatoa, ni lazima utoe, kwa maana yeye ndiye aliyekupatia. Bwana akisema utaratibu wa kuoa ni huu, oa kama Bwana alivyoelekeza. Akisema utaratibu wa kuolewa ni huu, usipindishe. Maana leo kuna watu wanasema ni kweli Biblia inasema usifungiwe nira na wasioamini, lakini kwa hekima. Hekima gani hiyo sasa? Kuna hekima zaidi ya Biblia? Ni kweli huu mziki haukubaliki, lakini kwa hekima. Ni kweli Sadaka, lakini kwa hekima. Hata Mungu mwenyewe anajua ya kwamba ninauguza, ya kwamba nauguliwa. Nataka nikwambie, maelfu wameangamiza familia zao kwa sababu ya kutokufuata maelekezo ya Mungu. Yafate maelekezo ya Mungu kama yalivyo, hata kama yanaumiza. Mchana wa leo, nani anasema Yesu, naomba unisaidie, nisaidie kabisa leo hii tu, nisaidie, nimeziharifu sheria zako na maagizo yako. Wakati mwingine kwa kufata wataalamu hawa kina Yabali, kwa kufata wataalamu hawa kina Yubali, kwa kufuata wataalamu hawa kina Tubali Kaini, wamenipotosha, nimesikiliza mziki wa hovyo, wamenipotosha, nimeabudu sanamu, wamenipotosha, nimejali zaidi kazi kuliko wewe. Yesu nisaidie mchana wa leo, nisaidie nitoke kwenye dimbwi hili. Nani anasema Yesu nisaidie? Je, unaweza ukasimama pamoja nami? Baba, sina msaada
Msaada ila kwako pekee, kama kwangu ungefichwa, nifanyeje Baba?
kichwa sasa hivi
Sasa hivi naamini Yesu alikufa,
Yesu alimwaga
alimwaga damu yake nitoke dhambini.
naamini
Naamini mwana wako, nipe nguvu zako,
nipe za nijazie
nijazie mahitaji katika saa hii.
taji. Mchana wa leo nina wito maalum sana kwako. Kuna mtu yuko hapa amekuwa nasi kuanzia wenda tulipoanza, lakini wenda amekuja leo hajawahi kubatizwa. Amesikia sauti hii ya kwamba kuna siku inakuja ya ajabu. Siku hii haitamwacha mtu, na siku hii utakutana naye uso kwa uso wewe mwenyewe. Umeona ndani ya moyo wako wito ukiita kwa ndani ya kwamba unatamani kubatizwa, unatamani kubatizwa. Yaani wito unasikika ndani yako ukikusii ya kwamba mwanangu, hebu jitoe ubatizwe siku hii ya leo. Huyo mtu ninamwomba apite hapa mbele, anayeona wito unaita ndani yake ya kwamba nataka kubatizwa katika makambi haya. Kwenye makambi haya tutakuwa na ubatizo. Anasema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, niwe miongoni mwa watakaobatizwa. Wewe ninakuomba utembee hapa mbele. Bwana akubariki sana. Tembea hapa mbele. Kama kuna mtu yuko hapo unamwona kabisa ya kwamba anatamani kubatizwa, anatamani kujitoa, lakini ana sita sita, msaidie kumsogeza miguuni pa Yesu. Pita mbele. Wiki hii tutakuwa na ubatizo. Pita mbele, usiogope. Pita mbele. Unajua katika ile siku ya hukumu, mbele ya umati maelfu ya watu watakuwa wanakuangalia, lakini leo ni umati wa watu wachache tu hawa. Kwa nini usipate ujasiri wa kutembea kwa ujasiri ukisema Yesu nisaidie, nataka nije kwako mchana wa leo? Pita mbele. Barikiwe sana binti. Bwana akubariki sana. Najua wakati mwingine unaweza ukaona ya kwamba wataendelea kuita, wataendelea kuita, na kwa ujasiri Ukasema moyoni mwako ya kwamba nitakwenda kesho, lakini nani ajuae? Nani ajuae habari za kesho? Nani ajuae habari za kesho? Sikiliza nikwambie wewe uliyeko hapa, Roho Mtakatifu anakutaka akubadilishe maisha yako leo. Roho Mtakatifu anataka atengeneze maisha yako. Kama uko hapo, unaisikia sauti ya Roho Mtakatifu ikikusihi kwamba mwanangu, jitoe leo. Ni leo, sio kesho. Ni leo, sio jioni. Ni saa hii, wala sio jioni. Jitoe na ukabidhi maisha yako kwa Yesu. Je, kuna mwingine anasema Yesu nisaidie, nataka nibatizwe kwenye makambi haya mwaka huu, nataka nibatizwe. Je, kuna aliyesalia? Bwana wabariki sana. Tunapokwenda kuomba mchana huu wa leo, mwambie Yesu kile ambacho natamani akutendee. Mwambie Yesu akubadilishe. Mwambie Yesu akufanye uwe mpya kwenye makambi haya. Mwambie Yesu akupatie agano jingine jipya, agano ambalo halitegemei wanadamu, agano ambalo halitegemei damu ya wanyama, agano jipya kwa damu yake akufanye upya tena. Ni furaha gani? Mchungaji, utapanda hapo, utaomba. Ukuona
Uso nijue
sauti yako nipate
neema.
Sasa hivi,
Sasa hivi naamini Yesu alikufa,
alimwaga
alimwaga damu yake nitoke dhambi.
Mchungaji anapokwenda kuomba, mwambie Yesu ndani ya moyo wako, ni kitu gani kilichobakia ambacho hujakifanyia kazi, japokuwa sauti nyingi zimeendelea kusikika. Huenda ni makambi mengi umehudhuria, lakini liko jambo ambalo bado hujaliweza, bado unapambana nalo. Mchungaji anapoomba ataomba kwa ajili ya jambo hilo, lakini wewe mwambie Yesu, Yesu, imetosha, nataka jambo hili likae mbali nami kwa ajili ya ustawi wa roho yangu. Mchungaji pia ataomba kwa ajili ya ndugu zetu hawa. Zaidi ya yote ataombea pia maombi tuliyoandika tukayaingiza katika boksi hili. Karibuni kwa maombi.
Basi tufumbe macho tuombe. Baba yetu unayeishi juu mbinguni, jina lako litukuzwe sana masaa haya ya mchana ambayo umetupa fursa ya pekee kulisikia neno lako, na mtumwa wako amenena kama ulivyomwagiza. Tunasema asante sana. Dakika hii ninajua kila mmoja ana mapungufu yake. Anapokuwa akitaja dhambi yake anaumia, anaungama. Yesu, tunaomba uweze kuzipokea na uweze kututakasa kabisa. Baba yetu uliyeko mbinguni, leo hii kuna watoto wako ambao wamesikia neno lako na wao wamesema wanahitaji kuanza maisha mapya kwa njia ya ubatizo. Tunaomba Bwana uwasimamishe. Roho wako aliyezungumza nao ndiye huyo huyo awasaidie kuwakamilisha pia. Na wengine wako huku wamekiri ya kwamba kuna mahali fulani palikuwa pamepungua. Endelea kutubatiza na Roho wako Mtakatifu. Kila mmoja apate badiliko, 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 ili tufae kusimama katika siku ya hukumu. Baba yetu wa mbinguni, Katikati yetu tuna wagonjwa ambao wanaumwa, wanateseka, na hata wengine tumekuwa tukiwaombea miezi hata miezi. Bwana, tunaomba usikie vilio vyao wanapokuwa wakitaja ugonjwa unaowasumbua, wategemeze. Kuna wengine changamoto zao ni watoto wao. Watoto wametawanyika, hata na wenyewe wanakosa tumaini. Tunaomba Yesu wasikie wanapokulilia. Kuna mahitaji mengi ambayo watoto wako watakuwa wakizungumza. Yesu, tusikie kwa ujumla wake. Masaa haya tunapokwenda kwa chakula, neema yako itoshe. Tupatie muda wa kupumzika ulio mwema, chakula safi, na baadaye turudi kuendelea kukusikiliza wewe. Tunajua yote haya utatutendea chini ya mkono wako ulio hodari, kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Bwana ni mwema wakati wote. Ni wangapi wamebarikiwa na somo la mchana huu? Mungu akubariki sana. Na sasa ni saa 7:20. Tunategemea kwamba inapofika saa 8:10 watu watakuwa wamekwisha kurudi na tunaanza na uimbaji. Tunategemea leo tutakuwa ndani ya muda. Saa 8:10 watu watakuwa wameshafika hapa na tutakuwa tunaendelea na uimbaji. Kwa hiyo tunapoondoka sasa, uwe na hilo jambo kichwani. Tutasimama tuweze kupata ombi. Tusimame. Tuombe. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu kutano lako hili limesikia. Mwenye masikio amesikia, mwenye kutambua ametambua, mwenye macho ameona. Tunapokuwa tukiondoka kwa ajili ya chakula cha mchana, turudishe tena hapa tunapokuwa tukiendelea na programu zingine za mchana. Tangulia mbele yetu, mkono wako baraka uwe juu yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina.